Answer those questions.
Kwingineko, zaidi ya walimu 400 wa shule za sekondari ya msingi walifanya maandamano ya amani mjini Lodwar kwenye kaunti ya Turkana wakitaka nyongeza mishahara. Walimu hao walidai kwamba serikali kupitia Wizara ya Elimu inawadhulumu walimu hao hasa wanaofanya kazi katika maeneo kame kama vile kaunti ya Turkana. Waliomba serikali kuwachukulia walimu hao kuwa ni wa kudumu na wa pensheni kwa kuwa wengi wao walimu hao wanateseka. Aidha, walidai kwamba walimu wanaohudumu katika kaunti ya Turkana wanakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo ukosefu wa usalama na ukubwa wa kaunti hiyo.
We are ready, and as you can see, we cannot, we will abide by the terms and conditions of the government that confirm these moguls, or because the courts have announced that the moguls are illegal. How do you expect illegal teachers to go and impart illegal knowledge to the learners in this country?
We are tired and fed up. Look at the government. There are teachers here who live in SL areas and teach in SL areas.
Kabisa.
And these areas, we have a lot of insecurity.
Correct.
And teachers here, some of them live in Manyatta houses. They're sleeping on the floor. They have problems getting food and water, but they are paying us 17K. So funzo na ulimwengu jamani. Yeah. That is not fair. So as the interns, we are demanding for compensation and confirmation. Are we together? Yes. If diplomacy fails, we use
Naam, tukitoka Turkana tuelekee kwenye kaunti ya Kilifi ambapo wanaharakati wa mazingira katika ukanda wa Pwani leo hii